Na Moses Njoroge anayetuhumiwa kwa kumwangusha rafikiye wa kike kutoka orofa ya 12 ya jumba moja jijini Nairobi amehukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani. Akitoa hukumu hiyo, hakimu Eunice Kimilu alisema tukio hilo lilibadilisha milele maisha ya mwanamke huyo kutokana na majeraha aliyoyapata. Tupate taarifa hiyo na nyinginezo kutoka katika sehemu yetu ya Mizani ya Haki.
Moses Njoroge alifikishwa mbele ya hakimu Eunice Kimilu. Alipatikana na hatia ya kumwangusha mwanamke aliyekuwa akichumbiana naye kutoka orofa ya 12 ya jumba la AM Bank hadi orofa ya 9. Ilidaiwa wawili hao walifahamiana kupitia mitandao ya kijamii kabla ya kukutana katika afisi ya mshukiwa ambapo walijiburudisha kabla ya tukio hilo. Mahakama ilisema mwanamke huyo alipata majeraha kwenye mfupa wa nyonga na amekuwa akipokea matibabu.
The victim is still undergoing counseling and physiotherapy at Nazareth Hospital after 2 years of the event. She has not been able to continue with her studies at NIBS. Indeed, the offense has brought an impact to the victim.
Njoroge hakupewa nafasi ya kulipa faini kutokana na kosa hilo, hata ingawa ana siku 14 za kuwasilisha rufaa. Kwingineko, mlalamishi aliyewasilisha kesi mahakamani kupinga utekelezaji wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge amemrai Jaji Mkuu Martha Koome kumteua jaji mwingine kuchukua mahala pa Julius Ngaah aliyeondolewa kutoka kwa jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo. Kwingineko, mwanasiasa wa Kiambu Gladys Chania na mshukiwa mwenza Morris Mbugua Kamau watasalia korokoroni baada ya mahakama kukatilia mbali ombi la kuachilia kwa dhamana. Wanashtakiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara George Mwangi ambaye mwili wake ulipatikana katika msitu wa Kieni, eneo la Gatundu mwezi Oktoba. Na mwanaume wa makamo atajua hatima yake kesho baada ya maafisa wa upelelezi kuomba azuiliwe korokoroni kwa muda wa siku 10 zaidi kuwapa fursa ya kukamilisha uchunguzi. James Ngeo Ngotho alishtakiwa mbele ya hakimu mkuu Robinson Ondiek kwa ulaghai na kupata pesa kwa njia ya udanganyifu. Mahakama itatoa uamuzi wake hapo kesho. Abdulkhair Mohamed, Darubini.